Na sisi kama viongozi tunatakana kuencourage watoto wetu wakuwe na freedom ya expression. Yale mambo ambayo wanaamini yanaendelea katika taifa la Kenya wanayaonyesha katika hiyo play. Lakini mkisema kwamba sasa kwa sababu wanasema ule ukweli ambao upo wanyamaze, hiyo ni kumaanisha kwamba unafunza mtoto kwamba akiona jambo lolote ambalo linaendelea hata katika jamii ambalo sio nzuri, ile option ambayo iko nayo sio kusema, sio kuongea, ni kunyamaza. Lakini pia lazima tujue kwamba yale mambo ambayo yanamkandamiza mwananchi, isipopata opportunity ya kuventilate, ya kujiexpress, ya kuyasema, lazima atafuta njia ya kutoka. Na mara nyingi hiyo njia ambayo ya kutoka hutaimanage. Mimi kama nilikuwa serikali, hata ule mchezo mimi kama waziri kwa mfano ama director of education, angekuwa pale na participate tu na asikize fun, asikize vile watoto wanaongea, vile wanapatia feedback. We are creating mountains out of molehills. Serikali haitakani kuwa insecure. Kama tunakuwa insecure, kiwango cha kuogopa watoto wetu wenyewe, kiwango cha kuogopa wale watu ambao walisema hawana uwezo wote wakawafukuza kwa serikali, sasa hao ndio wanatia serikali.
Nzoia Governor George Natembeya as family defended students from Butere Girls High School following criticism they faced after their performance at Nakuru Drama Festivals. His remark comes after an uproar surrounding a play staged by the students, with some quarters claiming was inappropriate. Governor Natembeya condemned the attack directed at the student, stating that such backlash had demoralized them and interfered with their performance. He noted that the drama serves as a crucial tool for reflecting reality, allowing society to engage in dialogue about important issues. He addressed or stressed that drama is not just an entertainment, but it is an avenue through which real societal challenges are expressed, and young people should be encouraged to use it as a platform for honest reflection. He expressed concerns that effort to silence students who highlight uncomfortable truth teach them to accept injustice silently. According to the governor, suppressing expressions only delays the inevitable, and suppressed grievances will eventually find an outlet, often in a way that are harder to control. Governor Natembeya also urged government leaders and society at large to be insecure when confronted with critical views from young people. He warned that a government that fears criticism, even from students, risk turning to intimidation tactics, which are detrimental to democracy. He emphasized the need for leadership that welcomes feedback, however uncomfortable it is, rather than one that reacts defensively to dissent. He further stated that freedom of expression must be protected and nurtured, reminding leaders that restricting creative voice can only lead to greater frustration and societal divisions. Highlighting the various platforms available for self-explanation or self-expression, including schools, home, media houses, and social media, he emphasized that suppressing one platform would not erase the urge for experience or expression. Governor Natembeya warned against state starting unnecessary conflicts by attempting to control creative voice and call for tolerance and understanding.
Ningependa kuchukua nafasi pia kushtumu lile jambo ambalo limefanyika kule Nakuru, ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya Butere ya wasichana wameingiliwa sana mpaka ikafika kiwango kwamba hawakuweza kuperform. Na mnajua mambo ya drama, drama ni drama tu, na lazima play nzuri lazima reflect reality. Na sisi ambao tuko katika nafasi za uongozi, hiyo ni njia moja ya sisi kupata feedback kwamba hivi ndivyo wananchi wetu wanahisi. Ikifika wakati ambapo watoto wa shule wanakuwa na play kama hiyo, wengine wanaangalia nani aliscript hiyo play, but ujumbe ule ambao kwa hiyo play ni upi?
Na sisi kama viongozi tunatakana kuencourage watoto wetu wakuwe na freedom ya expression. Yale mambo ambayo wanaamini yanaendelea katika taifa la Kenya wanayaonyesha katika hiyo play. Lakini mkisema kwamba sasa kwa sababu wanasema ule ukweli ambao upo wanyamaze, hiyo ni kumaanisha kwamba unafunza mtoto kwamba akiona jambo lolote ambalo linaendelea hata katika jamii ambalo sio nzuri, ile option ambayo iko nayo sio kusema, sio kuongea, ni kunyamaza. Lakini pia lazima tujue kwamba yale mambo ambayo yanamkandamiza mwananchi, isipopata opportunity ya kuventilate, ya kujiexpress, ya kuyasema, lazima atafuta njia ya kutoka. Na mara nyingi hiyo njia ambayo ya kutoka hutaimanage. Mimi kama nilikuwa serikali, hata ule mchezo mimi kama waziri kwa mfano ama director of education, angekuwa pale na participate tu na asikize fun, asikize vile watoto wanaongea, vile wanapatia feedback. We are creating mountains out of molehills. Serikali haitakani kuwa insecure. Kama tunakuwa insecure, kiwango cha kuogopa watoto wetu wenyewe, kiwango cha kuogopa wale watu ambao walisema hawana uwezo wote wakawafukuza kwa serikali, sasa hao ndio wanatia serikali. The government is not supposed to be so easy to scare vile serikali ambayo inafanya. Maana serikali ikaanza kuwa easy to scare, wataanza kutumia tactics ambayo sio nzuri za kuintimidate watu, za kufinya watu. Na mimi naona hii serikali hapo ndio inaelekea. Serikali ambayo haiwezi kukubali dissent or difference in opinion. Tafika mahali kwamba the only opinion ambayo ina matter itakuwa ni opinion ya serikali. Na mimi ningependa kuhakikishia kwamba hilo halitafanyika. Nyakati hizo tulitoka huko na haitafanyika. Hata mkizima Butere utapata wengine pia wanafanya. Labda wengine hawana ile stage na mnazima watu waende kwa ile stage. Lakini kuna stage nyingi sana huku nje. Hata kule nyumbani pia ni stage, vyombo vya habari, social media, hizo bado pia ni stage. So don't start a war that you really can't win. So tunataka Kenya ikuwe na amani, so that we focus on issues that really really matter badala ya kuwa na side shows. Wewe mtu mzima kama OCPD kwa mfano unasikia namna gani ukifinya msichana miaka 15, mwambia kwamba hawezi kuongea, unaleta askari unatupatia gas. Tunafunza watoto wetu nini? Lazima tuanze tu kuwajibika.